Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV. Introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. Head a gala lover, just the way I flown from BM Online TV. Now you know. Ebana ni aje, mimi naitwa Charles Michael, naweza nita Sokolo, Sokolo brand kutoka BM Online TV, na hii hapa ni the interview ya BM Online TV. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana na wageni tofauti tofauti kwenye kipindi hichi hapa cha the interview. Afu leo pia tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na mwanadada ambaye anafanya poa sana kutokea hapa Mwanza, Tanzania. Anaitwa Dayana. Sister, mambo vipi?
Bomba ni aje?
Mzima?
Ya mzima, usisahau ukisema Dayana unasema bad girl.
Bad girl.
Yeah.
Bad girl, kwa nini bad girl?
Kwa sababu bad mmoja tu. Ukiwa demu unayejielewa au demu ambao unafanya vitu vikubwa lazima uwe bad, na mbadi ni mmoja.
Hatujaonana siku nyingi sana na kuna maswali mengi nilitamani kuyajua. Tuanzie kwenye industry ya movie. So niliwahi kuona movie zako kadhaa ukifanya, alafu these days nimeona umeacha kufanya movie, umehamia kwenye muziki. Ni kutokana na Bongo Movie imepoteza soko na amua kuja kufanya music?
Nikurekebishe, sijaacha movie. Movie nafanya bado, nina projects ziko jikoni, Swahili Flix, kazi zinaonekana, ila nafanya vitu viwili kwa pamoja. Nafanya movie, nafanya music.
Umeachia kazi hivi karibuni video. Unaizungumziaje kazi ambayo umeiachia, mapokeo yake yamekuwaje?
Nakupatia project nimeachia sasa hivi ni wiki ya pili sasa. Kiukweli katika kazi ambayo sikufikiria kama ingenifikisha huko ni hii project. Kwa sababu imenipatia kwanza mafans wapya nje ya Tanzania, nimepata interview kubwa na pia nimezifanya, nimepata pia collaboration, nimepata pia marafiki wapya na maproducer wapya. Yeah.
Kwanza nilisikia story ya kwamba YouTube wamekupatia ni kama appreciation kama sijakosea ya video ambayo umeiachia CC. Okay, ya kuwa ni video bora sana ambayo haijawahi kukopiwa sehemu yoyote. Kipindi unapata hizi habari ulizipokeaje?
Yaani cha kwanza leo nimeamka asubuhi, Saimako akanipigia simu. Akaniambia bado umelala? Nikamwambia vipi? Akaniambia njoo studio nina habari mpya. Nikamwambia awe mieyusho. Akaniambia ngoja nikupe kwanza udamvu udamvu afu ndo uje. Kweli akanidokezea pale, kiukweli sikuamini. Nikasema hebu ngoja kwanza nifanyeje nifike sehemu husika. Nikaweka bando kuweka bando kuingia kwenye YouTube account yangu ndo nakuta Creativity Common. Ina maana kwamba nyimbo yangu nakupatia hakuna msanii yeyote Tanzania aliyeibiwa idea hata ukucha. Kwa hiyo ina maana kwamba kimefanyika kitu kikubwa, kitu poa ambacho hata mastaa kuna wengine hawajawahi kabisa kupewa hiyo kitu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwanza kuna madirector wengi sana wa video. Video zako nyingi naona unafanya na Saimako, lakini pia umekuwa ukifanya collaboration na Makolele mara nyingi sana kwenye nyimbo zako. Unahisi kwamba ni tayari umeshatengeneza nao chemistry nzuri kwamba kufanya nao kazi na kuwa inakupa uhuru zaidi tofauti ukifanya na labda collaboration na msanii mwingine au ukifanya video na director mwingine?
Saimako ni director ambaye ni mtu wangu wa karibu. Difa na kuwa mtu wangu wa karibu. Blue Rocks as a Blue Rocks ni crew ambayo yuko yeye na mdogo wake. Kwa hiyo ni watu ambao ni wana ubunifu mkubwa. Siwezi kuacha kufanya video na director ambaye ni mkubwa, ambaye amefanya kazi na mastaa wakubwa, anafanya kazi paka nje ya nchi, nije nifanye na director ambaye yuko down. Nikiacha kufanya kazi na Saimako, I think nitaenda kufanya kazi na watu wakubwa zaidi. Kwa hiyo nataka nipande kila siku.
Mwanzoni umesema unaitwa Bad Girl. Lakini pia kuna mwanadada anajiita, nafikiri anatumia kwenye gang, Baddest Gang. Unadhani ni nani ambaye alitangulia kujiita bad na kwa nini usiamue yani Kama kubadilisha jina ukaenda kwenye kujiita jina lingine, kwa sababu limeonekana kama linakuwa na mvutano kati ya wewe na yeye.
Mimi sijajiita, niliitwa. Unajua kuna kujiita, kuna kujisifu na kujisifia. Kuna kusifiwa na kujisifu, vitu viwili tofauti. Yaani kitu kinatoka kwangu au kinatoka kwa mtu. Ina maana kwamba mimi bad girl imetoka kwa watu, haijatoka kwangu, mdomoni mwangu, kinywani mwangu. Kwa hiyo first naanza kwamba bad girl, hivyo hivyo ulianza kuniita. Hivyo hivyo end of the day ninakuja kufanya project, wakanambia hiyo kitu lazima ifanyaje, lazima ikae. Lakini end of the day nikaja nikashangaa kuna mtu mwingine anajiita baddest. Lakini mimi ninacho trust, hakuna dem bad alafu eti unakuwa unafanya vitu loko. Mabadi wanafanya vitu vikubwa.
Kupitia Pide Montana aliweza kufanya interview na Munira Pendeza. Katika interview ile kuna mambo mengi aliyazungumza Munira Pendeza, yakanipa kigugumizi kidogo, nikasema labda nikutafute, unaweza kutusanua zaidi. Kitu cha kwanza ambacho alizungumzia yeye ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki kutokea hapa Mwanza, lakini pia akasema kwamba wanawake wengine ambao wanafanya game ya hapa Mwanza wameendekeza mapenzi sana, yani wamechanganya kazi ya muziki na mapenzi. Kwa upande wako wewe unaizungumziaje hiyo kauli ambayo yeye aliisema?
Yaani yeye ndo msanii wa kike bora.
Anafanya vizuri na ni mwenye mafanikio makubwa kwa sababu kupitia music ameweza kununua gari, ameweza kupata endorsement tofauti tofauti. Wewe unasemaje hapo?
Jamani, mi cha kwanza huyo aliyesema hivyo, huyo mdada aliyefanya interview akasema hivyo. Cha kwanza napenda nimshauri ajikune mkono unapofika. Haya, nakuja sasa kwenye majibu yake. Anasema ni msanii ambaye wa kike anasikilizwa na kuonekana na kukubalika. Iko ni kitu ambacho mimi naweza nikabisha, hata ingekuwa like kwamba eti kuna ile interview ya streets. Mimi sijui kusikia nyimbo yake popote really. Alafu mimi ndo msanii wa pekee ambaye kazi zangu zinapigwa na kukubalika hata na mapresenters wakubwa. Kazi zangu mimi zimefika Kenya, imefika Nairobi, imefika Kisumu, imefika Kampala, imefika DRC Congo. Sijawahi kumuona ana interview yoyote ya nje, sijawahi kuona purukushani zozote yani. Labda anafanya mziki kwa sababu kila mtu ana idea yake katika game. Labda anafanya mziki ili aonekane, alafu ashindane kwa maneno. Baddest, yani mtu ukiwa dem bad, aisee, huwezi ukashindana kwa maneno, unashindana kwa vitendo. Alafu mwisho hicho alichosema kwamba ana hela,
Yeah, na hela ameweza kununua mpaka gari
amezitoa.
kwenye muziki anaofanya.
Ah, wewe mziki angekuwa analipwa show 20,000, anapewa na bia kwenye meza, afu ndo anapanda anakata viuno, ana hela shilingi ngapi yule?
Kwa hiyo show anapiga kwa 20,000 Munira Pendeza.
Akizidisha kabisa 50,000, tena 50,000 yenyewe ameshaiongea hapa, atakuwa ameongea mpaka mate amemkauka mdomoni. Hakuna hela, hakuna nini, hakuna chochote. Alafu tuache basi maisha ya kujibrand, kujikuta, yani kujijaza. Usijisifu, subiri usifiwe. Aha, subiri usifiwe. Mimi sijisifugi, nasifiwa. Yani nikiongea kitu ni maana kwamba ni kitu ambacho kipo tayari, watu wanakiona tayari. Yani ni maana kwamba mtu hata akisikiliza au akiniona anasema ya huyu amejikuna hapa, ndo uwezo wake. Lakini sio kwamba niseme kwamba sasa hivi mimi naruka na helicopter wakati nakimbia na bajaji.
Kikubwa ni kwamba alionyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa baada ya kuachia ngoma yake mpya inaitwa Tango, imeonekana kufanya vizuri pia. Unadhani hii inaweza ikawa sababu yeye kujiita?
Hakuna uzuri wowote. Kwanza nyimbo maudhui yake ni mabovu, mabaya, ambapo hata jamii haiwezi ikakaa, familia ikaangalia. Hicho ni cha kwanza. Na ndio maana nyimbo zake hazipigwi sehemu yoyote, kwa sababu ni nyimbo. Kwanza anaimba kama yuko kwenye debe. Yaani tiwa kwenye debe afu anafunikwa na kamfuniko pale kwa juu, alafu ndo sasa biti linagongwa. Kwa hiyo sauti inachomoza mule. Yaani havieleweki kwanza anavyoviimbaga. Alafu unawezaje kuimba tango?
Akaona matunda mengine yote hayo akaimbia, akaja akachagua tunda moja tu tango. Yeye ndo anayependa mapenzi. Ndo maana anaimba vitu vya kishenzi.
Huoni kama alitumia creativity kwa sababu msanii anatumia tafsida kufikisha ujumbe katika jamii?
My dear, creativity ni mimi ambaye nimeonekana na YouTube wamenipa hongera, nikapata creativity ya common video. Yeye wapi alipata? Wapi anajulikana?
Umesema umepata creativity common ya YouTube. Kama mtu sasa haamini unachokizungumza akitaka kuitazama hiyo creativity ambayo YouTube wamekupatia, anaweza kufanyaje kuipata?
Kiufupi mtu anaandika Dayana featuring Makolele au Dayana na kupatia. Ukiingia kwenye YouTube yangu account unashuka mpaka chini, utakutana na maneno ya, sasa kama hapo unajua Kizungu, sasa kama unajua Kiswahili inabidi umtafute mkalimani. Ehe. Utakutana na maneno kabisa imeandikwa license. Hii hapa. License, maneno ya blue.
Creativity common attribution license.
Aha. Kwangu mimi kwenye account yangu ya YouTube ukipiga inakuja hii hapa kabisa. CC.
Okay.
Ehe, ina maana kwamba ni screenshot nikiposti wakiona wakizira basi wakiingia wataona direct.
Tuone mpaka this time ngoma yako ina views 1600 kama sijakosea.
Yeah.
Na ni 2 weeks.
Yeah.
Kwa nini unahisi speed yake imekuwa ndogo kuweza kuview? Kwa sababu nikiangalia ngoma zingine zina views nyingi tofauti na hii.
Viewers sio ndogo kwa sababu hapo ndo nyimbo ilipojikuna na ikafika. Lakini pia nyimbo zingine YouTube zilitembea sana, lakini sikuzisambaza kihivyo. Lakini hii hapa, unajua unaweza ukakick Instagram, lakini mtu akirudi kwenye akaunti yako ya YouTube anakuta 400, 500 hapo. Ehe. Lakini sasa hivi nakupatia imebalance. Ina maana kwamba kwa nje kwenye maredio, kwa watu imekuwa iko juu sana kuliko kwenye nini? Kwenye account YouTube. Ehe.
Lakini pia ni nadhani juzi niliona ilisikika kwenye chombo cha habari cha taifa TBC, niliona pia. Hongera kwa hilo.
Asante. Ilipigwa na baba mzazi Papaso pale. Presenter ambaye ana tuzo zake ndani. Ehe. Kama presenter mwenye tuzo zake ndani ana rekodi audio, ananipigia simu ananiambia Di, hongera, umefanya kitu kikubwa. Wewe hata mpenzi wako tu, hata mchepuko tu yenyewe hajai kukwambia hongera. Sasa unashindanaje? Yaani sawa na kuweka fuso na kabaskeli eti unashindanisha mbio. Guys,
Umesema ni ngoma ambayo imekuletea mafanikio makubwa sana, imekuletea collaboration za nje na ndani. Tutegemee collaboration labda hivi karibuni ambayo umefanya ya nje ya nchi labda.
collaboration zipo mpaka sasa hivi. Ni crew yangu tu nawaza kwamba nianzie wapi. Ehe, ingawa nyingi ni za Nairobi. Ehe, nyingi ni za Nairobi. Nawaza tu nianzie wapi, DRC, Kongo bado kidogo, kwa sababu natakiwa niende gym kwanza nipunguze punguze umwili ili nikirudi kukaa kwenye kichupa nikate mauno mule ambao sio ya nchi.
Umesema una management. Ni management gani ambayo unafanya nayo kazi?
Sina meneja ila nina crew. Timu ambayo wewe una mapromo, mnakubaliana, mnaelewana, hamjasaini kokote, lakini ni mtu ambaye mnaweza mkashare idea, mkafanya kitu kizuri, mkashauriana. Na crew ambao ni director, producer pamoja na Makolele. Siwezi kumwacha kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza naye down.
Unaweza inaweza ikawa sababu ya wewe kufanya sana na Makolele kwa sababu ni mtu ambaye toka unaanza muziki labda ulikuwa unaanza naye.
Hapana, Makolele nimemwacha awapatie nyota wengine kidogo, awabusti busti wanyanyuke. Ehe. Kwa hiyo sasa hivi na kazi na collab mbili na watu wengine kabisa. Mmoja alikuwa yuko King Music, lakini project nahisi nitaitoa mwaka huu. Ehe, nasubiri tu nikikaa sawa niingie mzigoni nishute.
Kununua gari kama ya Munira pengine labda, lakini pia Una chochote cha kumshauri kwa sababu amesema ni mfanyabiashara mkubwa pia. Hebu pia unaweza kuzungumzia kwa engo nyingine tofauti labda.
Ni mfanyabiashara mkubwa.
Yeah.
Ana biashara gani? Mimi sijawahi kuona biashara yake yote kwa sababu mimi namjua since hajajua hata kuoga. Na sidhani kama ana biashara. Yaani sina cha kumshauri. Kwenye mziki namwambia aache mziki. Haya, kwenye biashara labda vile ule mchele mchele ule anaochanganya na rangi ndo ninachojua anakifanya. Sio kupika biriani na hiyo amekopi. Ameona hana cha kufanya, atadhalilika mjini, mwisho wa siku ameanza kujitafuta tafuta. Hakuna biashara yoyote anafanya. Gari, maisha haya. Gari analipaki wapi?
Si analo anapiga nalo picha, nimeona pia Instagram post analo anapiga nalo picha nini.
Hivyo anavyovifanya walifanya mastaa wa Bongo Movie, wakakopi magari, wakabandika stika, na mpaka leo hii inawasumbua sana, kwa sababu unapojipandisha kwamba una gorofa alafu una nyumba ya tope, inakuja inakukosti katika maisha yako. Gari analitoa wapi?
Kwa hiyo yale ameenda kukodi au
Sijajua kama amekodi, kaongwa au kafanyaje, sijajua. Lakini mimi nachomshauri tu aache kupretend. Uwezo wa kumiliki gari hana, labda tu kama yani kukaa kwenye mstelingi ku drive fine, lakini uwezo wa kumiliki gari bado. Nampa miaka 10 mbele bado sana. Angekuwa na uwezo wa kumiliki gari, angekuwa na biashara. Hivi mtu ukiwa na biashara, una biashara zako tayari, alafu una uwezo wa kumiliki gari, na maana kwamba sheli fresh. Anashindwa vipi kupromote mziki wake? Ha? Kwani mziki kupromote shilingi ngapi? Anashindwa vipi kupromote mziki wake? Unajua kuna mademu wengine yani unaweza kumsikiliza ukatamani hata umweke banzi ngwara aanguke kule, lakini hakuna. Yaani hakuna. Kwanza huyo demu huyo sura ya babake, yani mimi kiukweli hata simuelewi. Mimi namshauri tu aache mziki, alafu akipunguza pia na kugawagawa dozi, kujigawisha gawisha, yani akitaka kufanya project angekuwa na hela angekuwa anatanguliza kiuno mbele. Mtu una hela, mimi nina hela na ukuja naongea na wewe biashara. Ukinitaka sinaweka hela mezani. Lakini kama sina hela, sinaanza kujibebisha bebisha. Apunguze kujishikashika, apunguze kushikwa shikwa, apunguze kutanuliwa ili mziki wake ufike mbali. Kama hawezi, aache mziki, auze tu huo wali wa rangi.
Tuambie sasa unaiona wapi nafasi yako kwenye muziki wa Mwanza? Hasa hususan katika wasichana ambao mnafanya music kutokea Mwanza. Wewe unajiweka katika nafasi gani hasa?
I'm number one. Mimi ni namba moja. Tofauti tu namba moja, kuna wasanii da kwangu wanakaa vibaya mno. Wanakaa, yani huo ndio ukweli, yani sio nini wala nini. Kuna wasanii wanakaa kwangu, kina Amba, kina Gigi. Kwenye hii ngoma nakupatia, hayupo msanii wa kike. Hayupo msanii wa kike ambaye anaweza akafikia creativity ya hiyo ngoma. Kwa sababu ni nyimbo ambayo kwanza haijashutiwa haraka, imeshutiwa wiki 2 na imeshutiwa location tofauti tofauti, Mwanza na Arusha. Ina maana kwamba tayari hata mule ndani hotelini niliinvest kupata ile hoteli, nilihangaika kupata kitu kikubwa, na kweli God bless akashusha mkono wake tukapata kitu kikubwa. Kwa hiyo yani kama mimi hapa ninaweza nikalinganishwa na msanii yeyote yeyote wa kike kanda ya Ziwa. Mimi level zangu za huko kwanza na Tanzania nimekaribia kupita, kwa sababu wasanii wachache sana ambao wana creativity, kwamba anaweza akaingia kwenye video akapendeza, akadamshi, viuno vikazunguka, body language ikacheza, akawa romantic. Wengi, wengi wengi wamegangamara gangamara, ambao wako romantic na wenyewe akili hawana. Kina Gigi wamefyatuka, fuse moja imeanguka chooni. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba mambo makubwa yanakuja, mambo mazuri yanakuja. Tusubirini tu mpaka kufika mwezi wa 12. Mbona vijasho tutatoana.
Kwanza this time nakuona umebadilika sana, umenenepa, na habari zinazosikika kwamba ni mjamzito. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya niamini ni hivyo, kwa sababu pia kwenye hiyo interview ambayo Pidi alifanya na Munira, alizungumza kwamba unatakiwa ukae nyumbani kwa muda wa takriban miaka 2 kuweza kuhakikisha kwamba unamlea mtoto wako katika mazingira ambayo yako fresh kabisa. Wewe kwa upande wako ni tusanue, Ni mjamzito? Kwa sababu this time naona kidogo mwili umekuwa eh?
Jamani, ngoja nimjibu aridhike. Mimi ni mwanamke. Nikiwa mjamzito, niwe mjamzito au nisiwe mjamzito, pia hayamuhusu kwa sababu anipi kula, anipi kulala. Cha muhimu mtu anatakiwa apambanie game ili angalau hata afike robo. Ehe. Kunenepa, mimi pia wasisahau kwamba ni mwigizaji. Kwa hiyo nimenenepa kwa sababu nina project ya kufanya. Nataka nicheze dada mnayemiliki maisha yangu, nayemiliki ofisi. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuperform na ule mwili. Ukiangalia project za watu wa nje, unaweza ukaona leo yule ambaye unamuona John Cena yuko stejini anapigana ngumi, anapewa project anapungua, anakata uzito, anapewa project mtu anaongezeka. Kwa hiyo mtu akiwa mjanja, mtu akiwa anafuatilia industry, anajua nini maana ya game, kuna kuongezeka, kuna kupungua hivyo, lakini hakuna kufubaa.
Kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza sana ukimwona Diana katika umbo lake ambalo yuko nalo this time, ni kwamba ana project ambayo anaifanya, ndio maana imemlazimu kuwa katika umbo ambalo yuko nalo this time. Lakini pia kama bado hujatizama video yake, ingia YouTube, andika Diana featuring Makolele, alafu inaitwa Nakupatia, yes, utaicheck pale. Lakini pia ukitaka kuona vitu vingi sana unaweza kuscroll down chini kuweza kuona hiyo creativity ambayo YouTube wamempatia na vitu vingine pia. Neno la mwisho sasa kwa wasanii ambao wa Mwanza ambao unafanya nayo industry, bila kujali kwa tofauti ya jinsia, unawashauri nini wafanye ili waweze kufikisha mziki wao at least ambapo mziki wako umefika, kwa sababu umesema umekuletea collaboration za nchi tofauti tofauti. Unawashauri nini wafanye nini ili at least waweze milango yao kufunguka kuweza kupatikana kwa collab za kimataifa?
Mimi nachopenda kuwashauri, na mimi nikiwemo, tuongeze juhudi, tuongeze ubunifu, tuache umimi, tupendane, yani tupeane company. Hata kama unamchukia mtu ile kabisa ile ile, mtu anataka kushuti, una kakoti kako kasuti, basi mpe ili adamshi, ili kesho na kesho kutwa mtu akiangalia mzigo aelewe mzigo. Ehe, hivyo tu. Tukiacha hiyo alafu tutafute hela. Tutafute hela kwa sababu mziki hauendi hivi hivi. Ukienda kwa promoter atataka hela, ukienda kwa presenter atataka hela, ukitaka kwenda kokote lazima utumie hela. Sasa tukikaa hatutafuti hela afu tunatamani kufika wenzetu wale walioko juu wapo, I say tutajidanganya. Yaani sana mtoto anayetambaa alafu unashindanisha mbio na mtoto anayekimbia.
Mtu akitaka kufanya collaboration na wewe anakupataje? Ni lazima apitie kwenye team au anaweza kuja direct moja kwa moja? Labda hiyo pia unaweza kutuambia.
Collaboration kwa sasa hivi hapana, nimezifunga kwa sababu nina appointment nyingi. Sasa kama nina appointment nyingi afu sijazitimiza zingine, nikiruhusu collaboration nitakuwa najilimbikizia mizigo, kwa sababu baada ya kile ambacho ninakifikiria mimi sifikiri tena kufanya mziki wa kawaida kawaida. Ehe, nawaza vitu vikubwa. Kwa hiyo kwenye collaboration labda wasubiri subiri kwanza. Wasubiri subiri kwanza, nafasi zikifunguliwa fresh, lakini sasa hivi nafasi zimejaa guys, na collaboration nyingi sana. Natamani yani hiki nachokiongea soon mkione, yani msije mkaona kwamba hawa mademu wanapendaga kuongea ongea. Mademu wengine waga tuongee, tunapenda sana vitendo. Kwa hiyo wasubiri, wakisubiri wataona.
Mtu anakupataje sasa akitaka kutazama video yako, akitaka kufollow kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Kwenye akaunti yangu Instagram Diana dash Tanzania, Facebook Diana Jerome. Hapo tu ndo napopatikana. Namba ya simu siwezi kutaja, nikitaja itakuwa shughuli.
Okay. Leo tulikuwa na Diana, msanii kutoka hapa Mwanza, Tanzania, ambaye anafanya poa sana kwenye Game yake ya Bongo Flava. Umemsikia mambo mengi amefunguka, lakini pia kubwa zaidi kwa wewe ambaye unataka collab this time bana, nafasi zimejaa. Amesema inabidi usubiri subiri kwanza mpaka hapo atakapomaliza kazi ambazo yuko nazo ambazo anazifanya. Amesema ana collaborations za kimataifa, lakini pia na collab za ndani ambazo zilikuwa bado hazijafanyika. Kwa hiyo mpaka amalize ratiba zake ndipo aruhusu collaborations zingine. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza kuniita Sokolo, Sokolo Brand. Natokea BM Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Lakini pia kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe hapo ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea video kali na interview kama hizi hapa, au sio? Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.